Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, unapoendelea kutazama, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi, nikueleze vile mambo yalivyo haswa katika sekta ya siasa. Ni habari mbaya ambayo imeweza kushitua Wakenya wengi baada ya mbunge aliyetekwa nyara kupatikana kwa msitu. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea haswa katika taifa letu la Kenya? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, asante, wewe tayari ni subscriber na hauna nia ya kubonyeza kwa mara nyingine, ila tu ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Siku ya Jumapili inadaiwa kwamba mbunge wa eneo bunge wakilishi la Juja George Koimburi aliweza kutekwa nyara wakati walikuwa kanisani katika bunge ambalo analoliwakilisha. Baada ya ibada kukamilika, madai kwamba aliweza kutekwa nyara. Tusikize vile mke wake aliweza kuzungumzia vyombo vya habari kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikirudi nitakufahamisha ni kipi ambacho kimefanyika siku ya leo ya Jumatatu.
Tulipomalizia ndipo tukiwa pale nje kama kawaida, mnajua watu wakitoka, mheshimiwa anasalimia watu. Tulifika kanisani kama kawaida, service ikaendelea vizuri. Hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika, kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi kwa mtaro. Mimi mwenyewe niliweza kufuata mume wangu hadi kwa Subaru ndani.
Sasa siku ya leo Jumatatu, mbunge huyo anayedaiwa kutekwa nyara na kusafirishwa, vile umesikiza mke wake ameelezea kwa kina, baada ya ibada kanisani kukamilika aliweza kutekwa nyara kulingana na matamshi ya mke wake. Sasa siku ya Jumatatu kilio kiliweza kutanda Kenya baada ya kufahamishwa ya kwamba mbunge huyo aliweza kupatikana akiwa kwa msitu wa kahawa na hakuwa na uwezo wa kuzungumza, ila tu inadaiwa kwamba alikuwa tortured na hakuwa na nguvu zozote, jambo ambalo limeweza kuibua maswali mengi humu nchini. Na hii si mara ya kwanza tunashuhudia mbunge kusema ya kwamba ama kufanyiwa madhambi kama haya. Katika siku za hivi majuzi tuliweza kumuona mbunge ambaye anaitwa Ong'ondo Were Charles ambaye aliweza kufyatuliwa marisasi papa hapa jijini Nairobi, na ni jambo ambalo mwenda zake alikuwa amelisema kwamba maisha yake yalikuwa hatarini. Baada ya kuzungumza hivyo, baadaye aliweza kuaga dunia. Na tumeshuhudia mbunge mwingine akitekwa nyara. Ni habari ambayo inaleta maswali ambayo hayana majibu. Usalama upo wapi? Ndio maana nimeona katika mitandao ya kijamii Wakenya wengi wanajiuliza, ikiwa mbunge ambaye amekabidhiwa ulinzi, ikiwa mbunge ambaye amechaguliwa ako katika bunge la kitaifa anafanyiwa madhambi, je, Mkenya wa kawaida ni yepi ambayo atapitia? Kufikia sasa mbunge huyo vile tunaenda hewani anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja Karen hapa jijini Nairobi, lakini inadaiwa kwamba ni masuala ya kisiasa ambayo yanachangia haya yote kuafikiwa kwa mbunge huyo. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amejitokeza na kuzungumzia vyombo vya habari, naye ameweza kudai kwamba wale ambao waliweza kumteka nyara Ni wale ambao wanaelewa ni wapi mtu anapotiwa mbaroni ama anapotekwa nyara, ni wapi anafinywa, ni watu ambao amewaita professionals, na kufikia sasa hana uwezo wa kuzungumza. Na Rigathi Gachagua ameweza kudai kwamba kuna kikosi maalum ambacho kimeweza kuwekwa ili kuandama baadhi ya viongozi wale ambao wanapinga serikali. Madai ni ya Rigathi Gachagua, sio yangu. Tumsikize.
And I have talked to the doctors, and they have confirmed that the Honorable George Koimburi, some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirmed that that chemical has interfered with his vocal cords, was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak. The doctors have assured us they are doing everything within their power to make sure that he is out of danger. And now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Langat, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime.
Na sisi tunaendelea kujiuliza maswali, lakini tunaomba tu vyombo vya usalama akiwemo waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuanzisha uchunguzi ili kujua ukweli halisi wa mambo kwa yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya usalama humu nchini. What do you think? Sina lingine, tutaendelea kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu na kusiki heshima na kunyenyekevu kaweze kusubscribe, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye.